Ubunifu ni jambo zuri sana hasa kwa mwanadamu, lakini tatizo ni kuendeleza huo ubunifu. Hapa ni maeneo ya Kinondoni Manyanya ambapo nimepita nikakutana na bajaji yenye uwezo wa kubeba watu sita na imetengenezwa na mbunifu Andrew Mbanga, na hapa tunakutana naye kwa ajili ya kutuelezea ni jinsi gani amepata uwezo wa kutengeneza bajaji hii ambayo bado haijafika barabarani kwa sababu ya kukosa vibali.
Nachomeka funguo hapa nawasha. Alafu anakuja hapa. Napiga hapa. Mimi niliamua tu kubuni pikipiki ya kubeba watu sita. Ndio nikaamua kubuni hii, nimeanzia kutengeneza chassis, baadaye nikaweka engine, baadaye nikaanza kutengeneza body. Ndio nimeimaliza mpaka hapo ilipo sasa hivi inatembea. Nilikuja tu wazo la kwamba nifanye ubunifu wa pikipiki ambayo inabeba watu sita. Baada ya kuona kuna hizi pikipiki bajaji zinabeba watu watatu, mimi nikasema kwa nini siweke ya watu saba au sita? Nikatengeneza hiyo watu sita, nitumia kama miezi 6 kuimaliza. Baada ya hapo ikawa tayari, nikawaita jamaa wa TBS wakaikagua, wakaniambia niandike barua. Niliandika barua nikawapelekea. Baadaye wakanipa kitabu ambacho kinaonyesha hizi pikipiki zinatakiwa ziwe na vipimo gani. Baada ya hapo ya kwangu walivyoiangalia wakuta kwamba katika vipimo vyangu upana na urefu ina tofauti kama sentimita 10. Basi hiyo sentimita 10 mpaka leo ndio imenikwamisha. Wanashindwa kuipasisha kwa sababu wanasema haijakidhi viwango.
Umezungumzia swala la bajaji hii watu kuhitaji, kwa maana watengenezee zaidi ya hii, na umesema kuna mtu amehitaji oda takriban bajaji tano. Labda pengine kukwamishwa kwa kuingia barabarani kumechangia vipi ama kumesababisha athari gani kwa upande wako?
Kwa upande wangu sasa hivi kwa sababu sina mtaji wa kutengeneza zingine, na hata kama ningekuwa na mtaji nisingeweza kutengeneza kwa sababu hii haijapasishwa. Sasa huyu ambaye tayari ameshainunua hii anangojea ipasishwe, lakini ametoa oda ya pikipiki zingine nne kwa sababu ana shule ya chekechea, anataka kujua bebe watoto. Sasa nashindwa kutengeneza hizo nne kwa sababu sina kibali. Nilinunua baadhi ya mashine ninazo hapa ndani za kufanyia kazi kama mashine ya kuchomelea, mashine ya kutobolea, mashine ya grinder ninayo. Sasa vitu kama hivyo vyote nishavinunua. Sasa nimekata tamaa, nitafanya kazi gani kwa umri huu? Siwezi kuanza kulala chini kutengeneza gari sababu miaka yangu ni mingi. Kwa hiyo nimekata tamaa, ndio nikaanza biashara nyingine ili nipate angalau hela ya kula. Lakini lengo langu hasa kubwa, kama nitapata uwezo au kibali cha kutengeneza vitu kama hivi, niko tayari kufungua kiwanda.
Baada ya kukwamishwa kuhusu swala la vibali na bajaji yako kutoingia barabarani, nini sasa ambacho kipo kwenye nafsi yako, kwa maana ambacho unatarajia kukifanya sasa, kwa sababu ubunifu huu umekaa hapa na una muda mrefu sasa, takriban mwaka mmoja?
Sasa kwa sababu matarajio yanakwamishwa, inabidi sasa nijitafutie senti ya kula. Kwa hiyo ndio najihusisha na masuala ya udalali wa magari. Tayari nimeshajionyesha kwamba ninaweza kufanya kiwanda, naweza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza pikipiki. Sasa wajaribu kuwatumia watu ambao kwa kweli ni wajuzi wa kujua namna ya kuanzisha viwanda. Kwa sababu mtu akija kunihoji kama unavyonihoji wewe hivi, akaona nilivyotengeneza, akaikubali jinsi ilivyo, sidhani kama tena kuna ubora gani tena zaidi ya huu unavyoona.
Bwana, kwa stori kali kama hizi endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com, lakini kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine za Instagram, Twitter pamoja na Facebook kwa jina la Millard Ayo. Mimi nilipotaa kwa nguvu Mikandaba.